Now there was a Pharisee, a man named Nicodemus, who was a member of the Jewish ruling council. He came to Jesus at night and said, "Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God. For no one could perform the signs you are doing if God were not with him." Jesus replied, "Very, very, very truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." Ningependa unisomee kwa lugha ya Kiswahili mahali pale.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku, akamwambia, "Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe." Yesu akajibu akamwambia, "Amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu."
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukaweze kushiriki neno hilo, tuamini na tuombe. Baba uishie milele, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako. Ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa uweza wako, ni asante kwa mamlaka yako. Ninaomba ufunuo wa neno lako ili ukashuke vile ulivyokusudia leo kwa ajili ya watu wako, ili mioyo yao ikaweze kufunuliwa na kudhihirika na kuufikia uzima. Ni asante Mfalme, maana wewe ni Mungu mwema, waenda kutenda mema nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashiriki neno la Bwana katika ibada ya leo, maana Bwana kuna kitu anataka kukifunua katikati yetu na katika safari ya imani. Maandiko inasema ya kwamba na Bwana na mtu mmoja aliyekuwa Myahudi, aliyekuwa kiongozi katika dini. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ni mtu aliyekuwa kiongozi katika dini, akamwendea Yesu majira ya usiku, akamwambia, "Bwana, tunajua watoka kwa Bwana." Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka kuzungumza kuhusu watu kuokoka kwa wateule waliye kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuokoka kwa watu waliye katika kanisa. Maana watu hawa ama kiongozi huyu alikuwa anajulikana kama kiongozi mzuri na alitambulika kama mtu aliyemcha Mungu, alijulikana kama mmoja ya watu waliokuwa wanafundisha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba akawa ni mtu kwa kutazamwa na watu na kwa kuangaliwa na watu, waliona mtu aliyemjua Mungu, waliona mtu aliyejua njia za Mungu, waliona mtu aliyejua sheria za Bwana, na waliona mtu aliyeyafuata maagizo ya Bwana. Lakini alipojipeleleza, alipoanza kupeleleza moyo wake, alipoanza kuyaona matendo ya Kristo, akapeleleza mawazo yake na akajiona bado hajafikia kiwango kinachohitajika. Bwana asifiwe sana. Ndiyo sababu nimesema kichwa cha ujumbe leo ni cha watu waliye kanisani kufikia mahali pa kujitambua na kuokoka. Maana tunaweza kaa kama Nikodemo. Watu wengi wamekaa makanisani kama Nikodemo, ya kwamba wanazijua sheria ambazo ni za Ukristo na ni za dini. Wanajua sheria za watu ambao wameokoka, wanajua sheria Zinazofuatwa katika makanisa, lakini mioyo yao bado haijamtambua Yesu Kristo na haijajipeana katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Yesu akamwambia ya kwamba hauwezi kujua haya unless you are born again? Bwana asifiwe sana. Isipokuwa uzaliwe mara ya pili, mambo haya hauwezi kuyaelewa, wala njia hizi hauwezi kuzielewa. Wakati tunapoanza kwenda katika taratibu na miongozo ya dini na madhehebu, huwa tunasahau wokovu na tunamwacha Yesu. Bwana asifiwe sana. Huwa watu wanaondoka katika utaratibu wa kumfuata Yesu, na hivyo wanaanza kutafuta, wanaanza kutembea katika mwongozo wao, wanaanza kutembea katika mipango yao, na kwa sababu watu waketio waliokuwa wakuu kama Nikodemo wanakuwepo katika makanisa, watu waliye na mamlaka wanakuwepo katika kanisa, lakini Yesu alipokuja akaanza kutekeleza mambo, waliyekuwa wakuu, mmoja wao akatazama na akaona kile tunatenda ni tofauti na kinachotendeka, kile tunafanya ni tofauti na kile kinachofanyika, yale yanatokea ni tofauti na yale tunayoyafanya kutokea kwa watu. Akatazama kwa jicho la ndani. Ningependa kunena na mtu ambaye anatamani kutazama katika jicho la ndani ya kwamba sio kuwepo kanisani tu, bali ni kuwepo ndani ya Yesu Kristo. Watu wamekuwa ndani ya makanisa, lakini hawajakuwa ndani ya Yesu ili kazi zao zithibitike, na hivyo wanapotafutwa wanajipata katika umateka wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaangalia, Nikodemo akaangalia, ingawaje ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini atoke aende na kwa usiku? Kwa sababu angeenda mchana, washirika watamuuliza, kwani ukuangi umeokoka? Bwana asifiwe sana. Hata hiyo ninajua mnaogopa. Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi hiyo najua pia mnaogopa. Unaweza kuwa kuna vitu zingine utatembea ukitekeleza, ukute unataka kutekeleza majira ya usiku ama utekeleze wakati watu hawakuone, kwa sababu katika kutazama kwako watu waliyekujua walikujua kama kiongozi na kama mtu aliyeokoka, lakini baada ya kutazama katika jicho la ndani unaanza kuona udhaifu na unyonge wako. Baada ya kuwepo katika kanisa unaanza kuangalia na kujiona yale matendo ambao yako ndani yako hayatekelezi kazi ya Bwana. Unaona yale matendo ambao ni chukizo mbele za Bwana, unayaangalia na unayaona. Unajua mambo haya yanaweza kuonekana na mtu ambaye ameamua kwenda kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Matendo haya hayawezi kuonekana na mshirika tu, hayawezi kuonekana na mtu aliye kanisani tu, hayawezi kuonekana na mtu anataka ibada tu. Haya yataonekana na mtu ambaye anataka kwenda kwa Yesu. Maana kwenda kwa Yesu sio kuenda kanisani, kwenda kwa Yesu sio kuenda kwa dini, kwenda kwa Yesu ni kupeana uhusiano wako na Kristo kukuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikodemo akaangalia akaona ya kwamba mambo haya yanashangaza. Akaona ni wazee wa kanisa aliyetawala nao katika uongozi, lakini wengine wamebeba ilizi zao ziko viunoni. Akaangalia watu aliyetembea nao, akaona ndio ni viongozi, lakini wanakula corruption. Akaangalia wengine, akaona Matendo yao ni ya uasi. Akaona njia zao ya kwamba asimpendeze Bwana, akasema sitaendelea na kukaa katika kikao cha aina hii, lazima niondoke nimwendee Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba nitaondoka na nitatoka katikati ya watu hawa, maana sitaki vita nao. Bwana asifiwe sana. Maana sitaki vita nao, nitaondoka usiku majira hawanione, maana sitaki wajue kama nimeenda kwa Yesu. Unajua huyu ni mtu anamwendea Yesu akiogopa. Bwana asifiwe sana. Anamwendea Yesu akitaka kuhifadhi kiti chake katika kanisa. Anamwendea Yesu akitaka kuhifadhi uongozi wake katika dini. Anamwendea Yesu akitaka kuhifadhi mali yake aliyoipata katika njia isiyo ya haki. Anamwendea Yesu akitaka kuhifadhi uhusiano wake na wanadamu. Ningependa nikwambie leo ya kwamba tukiamua kwenda na Yesu, hatutataka kuhifadhi uhusiano hata kama ni wa aina gani. Na tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunapomwendea Yesu kuna mambo yatabadilika. Akaangalia na akapeleleza. Kile kilicho tatizo na wapendwa wa leo ni kwamba hawana wakati wa kujipeleleza. Tukishaingia kanisani, tukiingia tu tunasema tumeokoka, na ikishuhudiwa ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, huwa inaishia pale na watu wanaketi chini, lakini hawana muda wa kujiangalia tena. Bwana asifiwe sana. Hebu ambie jirani jiangalie tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana katika kujiangalia tena, hapo ndipo utakapoona matendo yaliye na Yesu yako tofauti na matendo yaliye katika viongozi wa madini, matendo yaliye katika Kristo yako tofauti na watu na matendo ya watu waliyetangulia kufundisha ya kwamba matendo ya Kristo ya watu waliye ndani ya Kristo yako tofauti na watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo udini umetukalia kabisa kuliko wokovu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo hii kitu Nikodemo alichokiona akijaondoka katika kanisa la leo, hii ndiyo sababu utaenda na utafika katika makanisa na utapata watu waliye katika viti vya mbele, watu wanaonekana kuwa sawa, au unapata wako pale si kwa sababu wako na uwezo wa kukaa pale, wamekalishwa pale na nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ulipo hapo uliokuwa hapo nyuma, niliwaelezea nikawaambia kwamba tulienda mahali pengine, tukienda mazishi mahali pengine, kukaenda kukatangazwa mazishi ya watu wengine ambao ni watumishi wa Mungu walienda kufanya kazi ya Mungu, na badala ya waende na wakamilishe na warudi, wakaenda na wakashambuliwa na madhabahu za giza, wakapata mauti kwa njia. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba watu wanaoenda waliye katika viti vya mbele, wanaokalia zile njia, unapata ndio walikuja na mfano wa Yesu, na walipofika wakangeuza mawazo, wakaangalia nyuma. Walikuja wakiwa na nia zilizo tofauti, lakini walipoangalia wakakuwa watu tofauti. Walikuja wakiwa na mwongozo tofauti, lakini baada ya kuingia wakakaa na wakatawala, wakakaa na wakapumzika. Ningependa ninene na mtu moyo wake. Alipoingia kanisani aliingia na moyo wa kuabudu, lakini alipofika amepumzika, akaingiwa na vita na vikwazo, utawala wa uongozi ukamkalia. Wengine tukarejeshwa nyuma kwa sababu ya vita na mapigano yaliyo katikati ya ufalme wa Mungu. Wengine tukakutwa nyuma kama Nikodemo, kwa sababu ya kuona ya kwamba tukitokea tunapigwa, tukienda tunaakaliwa. Ikawa sasa watu warejee katika vikao vyao, Ningependa tukainuke. Wakati Nikodemo alipoangalia akaona yale Yesu anatenda ni tofauti na yale wanatenda, alisema sitakaa. Bwana asifiwe sana. Alisema sitakaa, na akajua kwa sababu nikienda mchana, unajua sheria za nyakati hizo, ilikuwa ukitawazwa kuwa kiongozi wa dini na ukuje kukaa kundifect ama ukuje kukaa kuondoka katika zile nafasi ama kuja kufuata imani ingine, ilikuwa ni upigwe mawe na ukufe. That was the law. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu hata leo kuna dini ambazo ukiingia ndani sana utake kutoka, unaweza pigwa mawe, wanaweza kutafuta mbinu ya kukumaliza. Hawatakupiga mawe, lakini utakaa. Bwana asifiwe sana. Watakukamata, watakwambia hapana, you cannot move out of this religion. You are very important, you have been working very well. Kwa maana wanaogopa unapotoka usiende kutoa siri za dini huko nje, usiende kudhalilisha ile dini. Hivyo wanaogopa, wanazuia watu kutotoka, wanaona kama utaondoka wanakukalia. Wapendwa, hao waliokuwa wamewekwa katika nafasi kama hizo, mmoja wao alikuwa ni Nikodemo, na akasema kulingana na vile naona na vile inaendelea ni tofauti sana na vile tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo kama wapendwa, tunahitaji kuondoka sasa katika upeo wa kukaa katika kiwango cha makuhani na Mafarisayo, wale ambao wanakaa, wale ambao wanaekuza sheria. Kazi ya Mafarisayo ilikuwa ni rahisi kama haujatenda, kama umetenda mabaya na haijaonekana, haukuwa na makosa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sheria ya Mafarisayo. Ukitenda mabaya na usionekane, hiyo ilikuwa haujatenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Lakini sheria ya Yesu ilikuwa ni kwamba hata usipoonekana unajulikana. Sasa hiyo ndio tatizo. Bwana asifiwe sana. Hata watu wasipokuona, ujue Mungu anakuona. Watu wa Mafarisayo walikuwa wanajua ya kwamba kama utatenda maovu na yasionekane, haungehesabiwa kuwa na hatia, haungehesabiwa kuwa mkosaji, maana watu bado hawajayaona makosa yako. Lakini walipotembea, walipokaa katika Kristo, ikawa kwa Kristo si kuonekana. Na hiyo ndiyo kitu inasumbua kanisa ya leo. Unapata tunatembea sana na kuona na kusikia, lakini hatuendi na kutazama mbingu. Mbingu ndio linaangalia na linaangalia katika kweli. Mbingu ndio linaangalia na linaangalia katika utimilifu. Mbingu ndio inaangalia na inaangalia katika uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu inafika mahali unasikia, nasema nasikia kelele, nasikia kelele katika anga, nasikia watu nasikia, ninaposikia nasema lazima tuende tuangalie ni nini. Maana ina maana unaposikia kelele ujue kuna kelele katikati ya watu. Hiyo imesikiwa na Mungu. Mtu akiangalia hawezi kuiona, watu wakisikiza hawawezi kuisikia, lakini angani inasikika ya kwamba kuna kelele ya watu, ya kwamba kuna mabishano ya watu, ya kwamba kuna watu wanasemezana na mioyo yao, ya kwamba kuna watu wanapanga njama zao sirini. Na hivyo Bwana anapoziona anaweta, analeta, anafunua, anasema na kuna kelele na kuna watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa dini wakiangalia hawataona kelele wala hawataona makosa mpaka itakapongonga na itoe madhara, ndio watasema na hii imekosea njia. Lakini watu waliye katika roho watakaposikia kelele katika anga, watageukia Mungu wamwambie, tuondolee makelele haya kabla hayajatua. Watageukia Bwana wamwambie, Bwana, tuondolee mikosi hii kabla haijatupiga. Watamwambia Bwana, tuondolee manunguniko haya kabla hayajaingia katika mioyo ya watu, kabla hayajaleta kubomoka katika familia, kabla hayajaleta mapigano yatakaoleta kuangamiza mioyo. Watamwambia Bwana, we can hear noises in the spirit, we can hear noises in the spiritual space. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo sababu mambo yote tunayoyatenda hayako sirini, yako wazi. Ni vile sasa ile wazi iko, wale wako na macho ya kuyaona ni wachache, haijapewa kuonekana na kila mtu. Bwana asifiwe sana. Viongozi wa dini wanaweza kuwa na wanaweza kufanya mambo yote, lakini ikifika mahali pa kusikiza yale mambo yaliye katika roho, kama hawajapanda wakafikia kiwango cha kumwendea Yesu usiku, watafika na wataachwa kwa njia, na wataachwa kabla hawajapokea. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu hakuna ya kwamba huyu alitangulia ama huyu alikuja nyuma. Inategemea vile umejitakaza na kukaribia, maana jinsi unavyojikaribia ndivyo Bwana atakavyokufikia. Maandiko inasema ya kwamba na katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vya aina tofauti tofauti, na katika vyombo hizo vyote kuna vyombo vya dhamana na vyombo visivyo vya dhamana. Kuna vyombo vya kuheshimiwa na vingine vinakaa kutokuwa na heshima. La neno linasema ya kwamba Bwana anatumia chombo kinachojitakaza, hata kama ni chombo cha udongo atakitumia kama kimesafishika, hata kama ni chombo cha miti atakitumia kama kimesafishika, hata kama ni chombo cha dhahabu atakitumia kama kimesafishika. Kinachohitajika mahali hapa si kuwa chochote, bali ni usafi katika utenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana ninasikia makelele katika ulimwengu wa kiroho, nilisikia sauti, kuna makelele. There are noises that are in the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. Let us stand and go closer. Ya kwamba vile Nikodemo alimwambia Yesu, nitakukujia. Hey, unaweza kuta ndio niko kanisani, nimekaa kanisani miaka 10 lakini bado sijaokoka. Bwana asifiwe sana. Ama niliokoka na nikarudi nyuma, niliokoka na nikaanguka. Haleluya. Na vile inavyotokea unakuta mtu aliokoka na akaanguka, na kwa sababu ni kiongozi ama ni mtu aliye katika nafasi iliyo kubwa, sasa inakuwa hawezi sasa kuja kusema ninataka kuokoka tena, ninataka kupokea Yesu tena, sababu anaogopa. Kelele zipo za watu, kelele zinasikika katika anga ya kwamba kuna watu wanahitaji. Ndio walianza vyema na tulianza vyema, tulipoendelea tukaenda tukizimia, tukipoa, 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 watu wakakuwa baridi. Bwana asifiwe sana. Unapoangalia wakati Nikodemo alipokuwa akichaguliwa kuwa kiongozi, we unafikiria alikuwa ni mtu tu wa kawaida? Hapana, lazima kuliangaliwa vile alivyokuwa na bidii katika dini, vile alivyokuwa na bidii katika utenda kazi, aliangaliwa vile alivyokuwa amejitolea. Lakini yeye kiliposonga songa akafika mahali akaona bado sitoshi mboga, bado sijafika, kuna kitu kimebaki. Alipoyaona matendo ya Yesu akasema bado kuna kitu nahitaji. Bwana asifiwe sana. Na leo ningependa nipatane na mtu anasema ndio, nimekuwa nikiendelea katika safari ya imani, nimekuwa nikikaa kanisani, nimekuwa nikiabudu, nimekuwa nikisifu, Nimekuwa nikitekeleza kazi ya Bwana, lakini kufikia mahali nilipo, ninapotazama, ninahisi kuna kitu nahitaji kupokea kwa Bwana. Ninahisi ya kwamba nahitaji kumrudia Mungu. Kuna mahali nikitazama hatua zangu asiandamani na Bwana. Kuna mahali nikitazama njia zangu asiandamani na kusudio la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulipoanza ilikuwa ni vyema na hizi vyombo wakati zilipoletwa katika nyumba ya Bwana, ya kwamba zote zililetwa zijitakaze, zililetwa zijisafishe, zililetwa ndio zisafishike, zililetwa ndio zifanyike upya, zililetwa ndio zipokee utukufu. Lakini baada ya kuingia pakawepo ndio vinatumika, na vile vinavyozidi kutumika vingine vinazidi kuchafuka, vile vinavyozidi kutumika vingine zinazidi kuzeeka, vile vinavyozidi kutumika vingine vinaendelea na kuchakaa. Wapendwa na wateule wa Bwana, we need to arise and go for the new strength for the journey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twahitaji kuinuka kuendea nguvu mpya. Baada ya Nikodemo kujua, ingawaje niko na katika uongozi, akajua hapa kuna kazi siwezi kamilisha, hapa kuna vitu siwezi tekeleza, ingawaje mimi niko katika nafasi, lakini kuna vitu ambazo kuna mambo ambayo sitaweza kufikia, ingawaje mimi ni kiongozi, kuna hatua ambazo siwezi kufikia, kuna miujiza ambayo siwezi fikia, kuna ishara ambazo siwezi fikia. Akasema ni lazima nimwendee ili nikajue ni mbinu gani, ni wapi nimebakia ndio niingie, ni nini ambacho nimebakia. Yesu alipomtazama Nikodemo hakuona kitu kingine, aliona amebakisha kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Inawezekana tukitazama katika utendakazi wako tunaona mambo ni mema na njia ni njema, lakini kuna kitu kimebakia, ya kwamba ukazaliwe mara ya pili, ya kwamba maisha yako yakazaliwe mara ya pili ndani ya Kristo. Wacha mwongozo wa kitambo, wacha njia za kitambo, wacha vile ilivyotokea miaka 2 na 3 na 5 iliyopita, ya kwamba wahitajika leo, maana maandiko inasema ya kwamba na siku ya kuokoka ni leo, na wakati wa hitaji lako nalikusaidia, na wakati wa wokovu wako nalikusaidia. Hivyo msaada wa Bwana wahitajika kwetu kila siku, na wokovu wa Bwana wahitajika kwetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba watu wakatazamia, watu wakakaa, watu wakaangalia, lakini wao walipojitazama walijiona wako katika njia iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipojitazama na walipojiangalia walijiona wako katika njia iliyo safi. Waliyaona matendo yao, waliziona njia zao ziko safi. Lakini Nikodemo alipoondoka, kuna kitu alijua, katikati yetu kuna kitu si sawa. Bwana asifiwe sana. Wakati wapendwa wataketi chini kusemezana, wanaweza semezana, lakini mtu afikie mahali asikie hapa kuna kitu si sawa. Hata tukienda njia hii hapa kuna kitu si sawa. Why? Maana kuna mahali panahitaji, kuna hatua inahitaji kuchukuliwa, kuna njia inahitaji kuchukuliwa, kuna mwangaza unahitaji kuelekeza, kuna neema inahitaji kuelekeza. Wapendwa na wateule wa Bwana, I want to encourage you today, maana ilifika mahali Yesu akawaambia wanafunzi wake, msichanganye mvinyo wa kale na mvinyo wa sasa. Anasifiwe sana. Maana mvinyo wa kale Utaharibu mvinyo wa sasa. Bwana asifiwe sana. Mvinyo wa kale si kwamba haukuwa mpya siku moja, kuna siku ulikuwa mpya. Kuna wakati divai ya kale ilikuwa ni divai mpya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya kukaa, kwa sababu ya kutumika, ikaleta matatizo na pakakuwepo na kuondokewa na ule utukufu na ule ukuu. Wapendwa, tumekuwa katika safari ya imani, tumekuwa katika njia, tumekuwa katika mapito. Hawa ni watu waliotangulia, walimwendea Yesu. Today we need to see people coming to the altar saying, today I need to surrender to Jesus once again. Bwana asifiwe sana. Maana itakapoharibika haitakuwa ati mimi nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakuwa mimi nilikuwa. Wakati mambo yanapoharibika unapata vitu vinaenda kombo. Alipoangalia akaona vitu haviendi sawa, hakukaa, alisema nitaenda hata kama ni usiku, nitaenda kwa Yesu. Ingawaje nimeenda kanisa na ninasikia nimeokoka, ninasikianga ni kama nimeokoka, nitaenda nikaombee uokovu tena, nitaenda nianze hii safari. Ninaishi maisha yangu yako na vita sana, ninaishi njia zangu ziko na vita sana, ninaishi mashambulizi yangu yako hali ya juu, ninaishi tawala zinaniinukia. Anasema, and now I will take my own measures, I will go to Christ. Nitaenda nikaelekezwe tena katika njia ya kumtafuta Kristo, nitaenda nikaelekezwe tena mahali nilipoanzia ni mahali pema, mahali nilipoanzia ni mahali pa kumtukuza Bwana, ni mahali pa kutamani mbingu. Lakini vile maisha yalivyo leo, ninaona ni kama nimefifia, ni kama nimerudi nyuma. Nilikuwa na shauku ya kukaa katika maombi, lakini maombi yaliniondokea. Hata wakati wa kuomba ninakuwa sioni wakati. Unapata hata wakati wa kumtafuta Mungu hauna wakati.
Hata unapoona watu wakimtafuta Mungu, unakuwa bado unaenda kinyume na. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa watu hao
Ikawa watu hao wanatafuta ya kwamba ingawaje wamekuwa na Kristo, kuna kitu wanauliza, kuna mambo wanafuatilia, kuna vitu ambazo wanatamani zikatekelezwe, kuna njia ambazo wanataka zikatekelezwe, lakini kwa sababu sasa ya matatizo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu gani kinafanya maisha kuwa magumu? Ni kitu gani kinafanya njia zinakuwa ngumu? Wakati uwepo wa Mungu umekupungukia, umebaki na watu. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu ukiondoka, nguvu za Mungu zikiondoka, utabakia kuwa yule mtu tu mtu, lakini matendo yatakuwa ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini siku za leo unapata wokovu umekuwa ni mzaha na kitu cha kuchezea? Kila mtu anaweza kukiri, lakini ukiangalia matendo unapata yako mbali na wokovu. Hawa ni watu waliokuja wakitaka, lakini baada ya kufika wakaipata ikiwa tofauti. Let the church position itself for the work of the signs and wonders. Bwana asifiwe sana. Na katika hatua hii kitakachohitajika ni chombo, ni yule anachukua hatua. Bwana asifiwe sana. Unajua kitu cha kwanza, mtu akiingia kanisani na aseme nimeokoka, huwezi kumlazimisha kumwambia kuja uokoke, lakini akijiangalia anaweza kufika mahali aseme by the way, wacha niokoke. Akijiangalia tu. Bwana asifiwe sana. Maana ukifika na useme umeokoka, hatuwezi kukwambia hujaokoka. Huwezi ambiwa hujaokoka, maana sio sisi tunaokoa. Lakini utakapojiangalia kulingana na Yesu, si utafika mahali useme hapa kuna mahali hapa, mimi hapa kuna ai.
Ni maneno tu nilisema na mdomo, lakini niko mbali. Bwana asifiwe sana. Maana watu wamezoea. Hata wanasiasa, si unasikia akifika kwa siasa anasema Bwana asifiwe, anasema amen. Na mtu anainuka kwa furaha, Bwana asifiwe sana. Lakini ukikuja kuyaangalia yale matendo yaliyo katikati ya watu, unakuta aliyekuwa akisema ni kitu kingine na wale walikuwa wanaitikia ni kitu kingine. Ni kama kupeleka wimbo wa kimungu katika watu wa ulimwengu ama katika kilabu. Si unasikianga nyimbo zikiimba za Mungu kwa kilabu? Na ukienda unakuta hao watu wanacheza kama watu wa kanisani? Hapana. Unakuta kama ni muziki wanashikilia ile ya dunia tu, sio ile ya Mungu. Lakini wimbo ni wa nini? Ni kama kusema, ni kama hakuna wakiwa na huko nje wanasema Bwana asifiwe, unafikiria mko Bwana, uko Bwana asifiwe wapi? Hey, ni wewe na Mungu wako mjuanie mbele. Wapendwa, we have to position. We have to separate the church. We have to separate ourselves. We have to move closer now. Tumwendee Yesu mahali alipo. Tumwendee Yesu mahali anashikilia. Tumwendee Yesu ili afunuliwe katika maisha yetu. Maana katika njia hii wengi tunaweza kuwa ndio tuko tunakiri, lakini tumesukumwa nyuma, tumesukumwa, maisha yametusukuma, watu wametusukuma, mambo yametusukuma. Ndio tulisema tumeokoka, lakini ile kupigwa tumepigwa, tunahitaji kwenda kwa Yesu. Leo ninataka watu ambao wanasema hakika mimi ni mmoja kati ya wale wanaotaka kwenda kwa Yesu. Hata kama nini usiku, sasa siendi usiku, nitaendea hapo, maana masaa imefika. Bwana asifiwe sana. Maana usiku huu alienda, haikuwa ati hiyo ndio usiku ilikuwa peke yake. Si hapo nyuma kulikuwa na mausiku mengine. Hapo nyuma siku walikuwa wanatembea usiku. Hapo nyuma siku kulikuwa na siku zingine, lakini hakuwa ameelewa. Wakati alianza kuelewa, ndio alisema sitalala, sitalala leo kabla nimuone Yesu. Sitalala leo kabla nipatane na Mwokozi. Sitalala leo kabla nipokee wokovu. Sitalala leo kabla nielewane na Yesu. Sitalala leo kabla niwekwe wazi. Sitalala leo kabla niwekwe huru. Wapendwa, kunahitajika mtu anasema leo sitalala kabla sijapokezwa hii, kabla sijapokezwa wokovu. Sitalala leo kabla sijamkaribia huyu Yesu. Alipoona matendo yako tofauti, akaona ishara ziko tofauti, alienda na akasema ya kwamba hakuna yeyote anaweza tenda mambo kama haya isipokuwa Mungu awe naye. Hakuna mtu anaweza kutenda miujiza kama hii isipokuwa Mungu awe pamoja naye. Hakuna mtu anaweza kukomboa vile unavyokomboa isipokuwa Mungu awe naye. Hivyo yahitajika mtu anasema ya kwamba mchana wa leo nitaenda kwa yule akomboaye, ninataka niandamane naye, nitamwendea anisaidie, nitamwendea anifariji, nitamwendea anikomboe. Katika hatua hii ya imani, wapendwa, tukasonge hatua moja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuja tu kanisa na tukakaa. Bwana asifiwe sana. Wengine tulikuja tukiwa determined kwenda na Yesu, lakini tumepigwa na vita vya kondoo na vita vya kondoo na kondoo, na hivyo hata katikati ya kondoo kukaingia mbuzi, na zile mbuzi zikaanza kungonga ngonga zile kondoo, ya kwamba kukaingia vita. Wengine tukarejeshwa nyuma katika utendakazi, si ya kwamba tulitaka kurudi nyuma, ni mbuzi zilitungonga ngonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba zilipoingia kukaingia matatizo. Mtu anasema leo kama Nikodemo, I will not settle down. Sitakaa. Sikai, lazima tuonane leo.
Ndio, hata kama nimekuwa kanisani miaka mingi, leo nimeamua, we nichukue vile utanichukua, nichukue hivyo na tuende. Mimi ndio najua uhusiano wangu na Yesu. Mimi ndio najua ushirikiano wangu na Yesu. Si kwamba ni nyinyi nataka, nataka Yesu. Si kwamba nataka kanisa, hapana, sitaki kanisa, nataka Yesu. Si kwamba nataka vitu uongozi wa kanisa, ninataka Yesu. Si kwamba ninataka watenda kazi, utenda kazi, hapana, ninataka Yesu. Maana mambo ninaoona akiyatenda, hakuna yeyote anaweza tenda pasipo na Mungu kuwa naye pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wateule wa Bwana. Kuna watu walikuja kanisani sababu ya matatizo, na ukakuta wameokoka sababu matatizo imewasukuma kwa ukuta. Sasa wakasema hawakuokolewa na Yesu au waliokolewa na matatizo. Bwana asifiwe sana. Wengine wakakuja wakiwa wagonjwa wapone, walipokuja wakapokea uponyaji, walikuwa wanaokolewa na magonjwa, si ati walikuwa wanaokolewa na Yesu. Now we need to go to Jesus. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tumwendee Yesu, maana matatizo yetu hayawezi kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Matatizo yaliyotusukuma kwenda kwa Yesu hayawezi kutufanya tukae kwa Yesu milele, maana matatizo yatakapotuondokea tutarudi katika maisha ya kawaida na njia za kawaida, na tutakuwa watu tu wa kawaida, na tutaacha imani, tutaacha wokovu na tutakuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, sijui maisha yako yako wapi leo. Ningependa tukamsongee Bwana. Nikodemo alisema sitakaa, nitaenda kwa Yesu usiku. Leo kuna mtu anasema nitamwendea Yesu leo, nitaenda kwa Yesu leo, nitaenda katika uwepo wa Bwana leo. The Lord will do good. Tusimame.